Yeah, mambo vipi mtazamaji Jilunge Media pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele. Busy Man inakuwa imekaa safi kabisa. Eh bana, kila siku ya Jumatatu lakini pia end up tunaika siku ya Jumamosi. Tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa kukupa zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, kitu gani ambacho kina bang up unyamwezini lakini pia kibongo tutakuwa tunakusogezea kupitia E Junction kila siku ya Jumatatu, end up tunaika siku ya Jumamosi, then tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa. Kuuliza nani ambaye ana speak loud up kupitia Jilunge Media, Jackson Jambele msenuaji hapa na speak loud up kwa zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E, leo story ambayo ina bang up kibongo tunaye Rayvanny V Vanny Boy Chui. Tunafahamu kwamba huyu ni moja kati ya msanii ambaye anaingia kwenye trend kupitia mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye hapoi kupitia mitandao ya kijamii till day one. Jamaa anazungumzwa kupitia mziki wake, lakini pia mambo mbalimbali ambayo anafanya nje ya music imekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanamfanya jamaa na trendi sana kupitia mitandao ya kijamii. And this time Nyamwenga ametrendi na kitu gani? Chui Rayvanny V Vanny Boy. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni birthday party ya mnyama mkali kutokea kule nchini Ufaransa, namzungumzia Benzema, Karim Benzema, moja kati ya mchezaji ambaye anafanya poa kabisa akiwa na klabu ya soka kutokea kule nchini Hispania, Real Madrid, lakini pia huyu jamaa ni mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or. So moja kati ya kitu ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ukurasa rasmi wa Instagram wa La Liga. Yaman umeweza kuposti clip ukimuishi birthday Karim Benzema, lakini pia ngoma ambayo imeweza kutumika ni ngoma ya Mnyamwenga kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny ya birthday, oh my god it's my birthday. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imetumika kupitia clip ambayo imepostiwa na La Liga, yani page rasmi kabisa kupitia kutokea kule nchini Hispania. Yo man, kipi La Liga wameenjoy kuhusiana na ngoma ya Mnyamwenga Rayvanny, ama ni kitu gani ambacho kimepelekea La Liga kuweza kuposti? Lakini pia ngoma ambayo inasikika ikimuishi birthday ni ngoma kwake Rayvanny. Ni mziki wa bongo unatusua kimataifa, ama ni kitu gani ambacho kiko so tofauti kuhusiana na ngoma ya Rayvanny Vanny Boy? E bana, mimi sijui. Hiyo ni kitu ambacho kinatenda hapo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Injunction tuko na sio case. Ngoja tukusogezee ili uweze kuenjoy kwa yale ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, historia ya kwanza kwa zile ambazo zina bang up kibongo, tunarudi na story ya pili, kitu gani ambacho kinafanya poa kabisa kupitia Injunction. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Money. Yeah, we back again na ile story ya pili, kitu gani ambacho kina bang up kupitia anga la kibongo, na hapa tunaye Zitto Kabwe aliyekuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya viongozi ambaye anasongesha gurudumu kupitia chama cha ACT Wazalendo. Zitto Kabwe ni moja kati ya jina ambalo ni maarufu sana katika ulimwengu wa siasa kwa Tanzania kwa sababu mambo ambayo ameweza kuyafanya back in the days, tunafahamu akiwa moja kati ya watu ambao wanapatikana kupitia chama cha upinzani Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo. Hiyo waliweza kupata jina kubwa sana kabla ya kuweza kumove on na kuanzisha chama ambacho kinakwenda kwa jina moja tu la ACT Wazalendo. Sasa story kubwa ambayo inamhusu Mheshimiwa Zitto Kabwe ni kuhusiana na listi ya ngoma kali za Bongo Flava ambazo ameweza kushuka nazo kwa mwaka 2022. Imekuwa kawaida kwa baadhi ya viongozi kuweza kushuka na listi. Tunafahamu alikuwa rais wa Marekani Barack Obama, yeye huaga ana consistency ama ana taratibu yake kuweza kuachia ngoma kali ambazo zinafanya poa kabisa kwa upande wake. Yo man, kwa upande wa Tanzania Zitto Kabwe amekuwa ni moja kati ya kiongozi ambaye ana show saluti kwa wanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ana show zile ngoma ambazo anahisi kwa upande wake bwana zimeweza kufanya poa kabisa. List ya ngoma kali kwa mwaka 2022 ya Mheshimiwa Zitto Kabwe iko kama hivi bana. Ngoma namba moko, ngoma nafasi ya kwanza ni huyu hapa, huyu ngoma kutoka kwa msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi, na mzungumzia Mbosso Khan. Huyu hapa design kama imebaki kupitia namba moko, yani ile listi ya ngoma kali kwa mwaka 2022 ya aliyekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zitto Kabwe. Lakini pia ngoma namba 2 ni Fire, lakini pia Mwambieni ya msanii Zuchu kutokea lebo ya WCB Wasafi. Design kama WCB Wasafi wameshaini kinoma noma kupitia ile list.
Ya Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia zile ngoma kali kwa mwaka 2022. Tunafahamu kwamba mwaka 2022 tunakwenda kukata hivi, tumebakiza siku kadhaa hivi, kama Mungu akibless up, yo mwaka mpya unakwenda kupinduka na tunahesabu ni mwaka 2023. E bana, ngoma nafasi ya tatu ni kutoka kwa mkali Jay Melody. Ngoma inakwenda kwa jina Moko Tula na Kupenda, moja kati ya ngoma kali kabisa. Hii ngoma till day one bwana imeweza kutoka bwana, iliweza kupata mapokezi makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi design kama walinjoy na style ya Mnyamwenga ambayo aliweza kuja nayo. Na Kupenda ni moja kati ya ngoma ambayo inakimbiza kupitia digital platform za Jay Melody, lakini pia ni ngoma ambayo imeweza kumleta vyema kabisa kupitia mziki wa Bongo Flava. Lakini pia ngoma nafasi ya tano ni Kilomita Zero ya kwake Mwasiti. So Mwasiti naye anaingia kupitia listi ya ngoma kali kutoka kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe. Yo Mwasiti design kama anakinukisha, lakini pia anaingia kupitia listi ya ngoma kali kwa mwaka 2022 ya Mheshimiwa Zitto Kabwe. Lakini ngoma nafasi ya sita ni Naogopa ya kwake Marioo featuring Harmonize TZ, moja kati ya ngoma kali kabisa. Lakini pia tunafahamu Marioo kwa upande wake anadai kwamba Naogopa ni moja kati ya ngoma namba moko kwa mwaka 2022 kwa zile joint ambazo zimeweza kuachiwa na wasanii mbali mbali. Lakini ngoma nafasi ya sita ni Asali ya kwake Mfalme Alikiba. Yo man, design kama Alikiba naye anaingia kupitia list ya ngoma kali kutoka kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe. Asali moja kati ya ngoma kali kabisa. E bana, ngoma nafasi ya saba ni Umeniweza kwake Ommy Dimpoz, Dimpoz kwa Pose. Lakini pia ngoma nafasi ya nane ambayo inafunga listi ya ngoma kali kutoka kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe ni Watasubiri ya kwake Diamond Platnumz featuring Zuchu kutokea WCB Wasafi. Yo, ni yapi ambayo unatazama kupitia listi ya ngoma kali za Mheshimiwa Zitto Kabwe? Unahisi kwamba ni kweli list imekaa fresh kabisa, list imekaa kizazi kabisa, lakini kama kuna mapungufu drop list yako kwa mwaka 2022. Unahisi ni ngoma gani ambazo zimesumbua kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii? Sitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Yo, mimi ni Jackson Jambele, hii hapa ni E-Junction. We back again na ile story international, kitu gani ambacho kina bang up mambele. Yo man, tuko hapa kwa ajili ya kuletea zile story kwa uhakika zaidi. Yeah, we back again na ile story international, kitu gani ambacho kina bang up mambele. I see me international, I see me nobody nobody else. Yo, umetukia tuna dropping international zile lugha za Kiingereza design kama zina take over maeneo hapa kwa sababu ni time yake. E bana, leo ile story ambayo ina bang up international tunaye rapper Meek Mill. Kitu gani ambacho kina mkumba Mnyamwenga ama kitu gani ambacho kimefanya leo tukaweza kumsogeza kupitia E-Junction? E bana, rapper Meek Mill ametangaza kuachana na mtandao wa Twitter baada ya kuweka wazi rasmi kuifuta akaunti yake ya mtandao huo. Sababu kubwa hasa Meek Mill kufikia maamuzi hayo, amebainisha kuwa mtandao huo una utaratibu na watu wa ajabu mno, na sasa atakuwa akiutumia zaidi mtandao wake wa YouTube. Yo design kama Mnyamwenga bwana ameachana kabisa na mtandao wa Twitter na kufuta akaunti zake zote kwa sababu ambazo ameweza kuziweka bayana, kitu gani ambacho kinapelekea Mnyamwenga Meek Mill kuweza kuifuta ama kuachana kabisa na matumizi ya mtandao wa Twitter. Nimeamua kuiondoa akaunti yangu ya Twitter jumla na nitatumia mitandao mingine ya kijamii yenye hali nzuri ikiwa na lengo la kujenga na hata kutia motisha. Kwa hiki ambacho kinaendelea upande wa Twitter kimepelekea nichukue maamuzi haya ambayo yanakwenda kufanyika. Unasomeka ujumbe wa Meek Mill kabla hajaifuta akaunti yake ya Twitter. Nitakuwa nikitumia akaunti yangu ya YouTube baada ya Twitter kwa ajili ya kuendeleza kuwa karibu na watu wangu wa karibu, alitweet Meek Mill. Yo, design kama Meek Mill bwana ameweza kuachana kabisa na matumizi ya mtandao wa Twitter huku akiweka bayana kitu gani ambacho kimepelekea bwana kuweza kuachana kabisa na mtandao wa Twitter. Kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Mnyamwenga kuweza kuachana kabisa na mtandao wa Twitter? Yo man, ni kuhusiana na umiliki mpya wa bosi Elon Musk ambaye amekuwa na taratibu ya kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia ameweza kuweka taratibu tofauti tofauti. Tunafahamu back in the days jamaa baada ya kuweza kupata umiliki kusimamia mtandao wa Twitter, yo man, taratibu zimekuwa nyingi sana, taratibu wengine ambazo watu wengi wamezishindwa. Kuna baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi kupitia mtandao wa Twitter wameamua Kung'atuka kabisa kutokana na taratibu za Mnyamwenga ambazo ameweza kuja nazo. E bana, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa inaitwa E Junction, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumamosi, then tunakutana Jumatatu fulani vya kinyama, tunaua na zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Kuza nani ambaye ana speak loud up? Jackson Jabele hapa, Busy Money hapa ni Jilunge Media. Till next time, niseme tu hatuna la ziada.